Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa Fahari ya Dodoma, na hapa tunaungana na mwandishi wetu Yusuf Hans.
Ile simulizi tuliyoanza nayo siku ya Jumanne, tunaingia siku nyingine leo ya tatu, ikiendelea kunoga zaidi. Simulizi hii inayohusu shughuli mbalimbali zilizokuwa zikifanywa na Wasandawe wakati wa kiwinda, ambapo jana tulizungumzia juu ya namna moto unavyowashwa pindi wanapofanikisha windo, na leo tukizungumzia jinsi gani Wasandawe wanajiponya majeraha yanayotokana na changamoto za porini.
Kutokana na kutembea kwa umbali mrefu. Kwa mfano hapa hamna kijiji, upo porini kabisa. Ukiumia, kuna miti fulani huwa tunatumia majani yake. Tunachuma zile majani, tunabandikia ile kwenye jeraha, tunatafuna, unabandikia, alafu unachukua unachuna ile kamba yake, unaanza kuifunga. Unaifunga, alafu kuna jambo lingine lipo. Yaani unachukua mti fulani tu mkavu, unaweka kwenye jeraha pale, unaivunjia. Ukishaivunjia damu haitoki tena. Damu inakauka. Kwa hiyo unatembea uko vizuri.
Baadhi ya changamoto wanasema zinaweza kuepukika, ambapo mwindaji huvaa viatu maalum ambavyo humsaidia kujilinda pindi awapo nyikani.
Yaani hizi viatu tunazozivaa, yani ukitoka msafara kutoka hapa unaenda mbali sana. Yaani unaenda mbali sana na hazikatiki. Ukiingia porini wala husumbuliwi na nani hata na mwiba. Mwiba hapa haingii. Na hizi ni nyepesi sana hata kwa kukimbia porini. Unakimbia bila kujali hata mwiba. Unaruka hazitoki. Unafukuza mnyama hadi unampiga mishale. Yaani hausumbui na ni nyepesi hata kwa kukimbia.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, hili ni moja kati ya pori ambalo lilikuwa linatumiwa na watu wa kabila la Wasandawe kuindia wanyama mbalimbali kama vile swala, digidigi na wanyama wengine wakubwa na wadogo. Kabila hili lenye historia adhimu linalopatikana katika mkoa wa Dodoma katika wilaya hii ya Chemba, na hapa nipo katika Kalta Lalta, nimeshika hizi zana ambazo zilikuwa zinatumika kuindia wanyama hao kuhakikisha kwamba msosi unakamilika nyumbani, na aina mbalimbali ya wanyama walikuwa wanaindiwa kuhakikisha kwamba lengo pia linakamilika. Basi zana hizi zilikuwa zinatumika vyema kabisa, vijana hodari wa kulenga aina mbalimbali za wanyama. Kutoka katika eneo hili, mimi naitwa Yusuf Hassan, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.